Kumbe we ni musaliti, umezoea kuonjaonja kwa kila mtu.
Mwanamuziki nyota ameondoka dansi nchini ambaye anatamba na vibao vyake maarufu kama Usilie, Msaliti. Christian Bella aka King of Melody amejipanga kufanya tamasha la muziki kwa ajili ya kutambulisha nyimbo zake mpya akisindikizwa na wanamuziki, wapiga vyombo na madensa maarufu nchini. Christian Bella ambaye alikuwepo safari nchini Sweden, Stockholm kwa muda wa mwaka mmoja kuitembelea familia yake huku akifanya show mbalimbali akishirikiana na wanamuziki wakiwemo Nyota Kanda Bongo Man. Ameongea na E-Newz kwa katika tamasha hilo la muziki litakofanyika kesho usiku katika sherehe za sikukuu ya Idi Mosi jijini Dar es Salaam, ambapo ataungana na rapa mkali Toto Ze Bingwa. Bella ambaye anatamba sasa na kibao chake maarufu cha Msaliti amepanga kutambulisha nyimbo zake mpya kama vile Usilie, Msaliti na za zamani zikiwemo Yako Wapi Mapenzi, Safari Sio Kifo, Mzamiri Katunzi, huku akipanga kutoa zawadi pekee siku hiyo kwa shabiki yoyote atakayeimba kati ya nyimbo zake maarufu za mkali huyo. Aidha, Bella ambaye hivi sasa ni solo artist amesema kuwa amepanga kuzindua albamu yake mpya aliyobatiza jina la King of Melody, albamu ambayo itabeba nyimbo 8 alizowashirikisha wasanii mbalimbali wa miondoko ya Bongo Flava wakiwemo Banana Zorro, Mr Blue, Dully Sykes, ambayo imepangwa kuwa tayari sokoni ndani ya miezi miwili kuanzia sasa. Pata kionjo cha kibao chake kipya alichokifanyia shooting nchini Sweden, Stockholm, kiitwacho Msaliti kutoka kwake Bella, King of Melody. Chezea Christian Bella.
Tabia gani? Baila, baila.
Yeah. Amaka, Spanish Town, Rado, we are born leader, we no follow.
Msanii Redsan kutoka nchini Kenya ameendelea kufanya yake katika mziki kwa anga za kimataifa, na safari hii baada ya kufanya collab yenye mafanikio na msanii DeMarco kutoka Jamaica, msanii huyo amepata shavu jingine pia la kushiriki katika video mpya msanii huyo wa kimataifa.
Them woulda want see we chop down dead bun. Inna the graveyard we not go. Dead face from paper clean up my pocket. So any boy they want the money better watch it. More when me on my phone.
Baadhi ya vipande vya video hii mpya DeMarco inamshirikisha Redsan imefanyika huko Kibera na Westland nchini Kenya, kazi ambayo inatoa nafasi nyingine nzuri ya nyota ya msanii Redsan kung'ara nje ya mipaka ya Kenya.
Can't give me picnic them no West Coast. No boy can't give me no strap over rocket. If I no money me no want hear the topic. More when me on my phone. Them always time me a before the next month.
Video hii mpya DeMarco inakwenda kwa jina la Money, na tayari kazi hii imeanza kupokelewa vizuri.
Spanish Town. Me and broke life no green. For me eye they on straight money me a free.
Hebu tazama mwenyewe sehemu ya kazi hii.
Big house me a build up right side Bethany.
Redsan, keep on shining bro.
If me get rich, me wonder where me life would a be. We have spent all money, all like figure. New money, they ready yet fi consider me. Work hard.
I have always loved the Viva Glam campaign and I've always admired it.
Mbunifu mitindo wa miaka mingi wa star wa muziki Lady Gaga, Nicola Formichetti ametangaza kuamua kuacha kazi hiyo kutokana na sababu kubwa ambazo amezitaja kuwa ni tabia msanii huyu kubadili nguo mara 12 kwa siku, na hivyo kumtaka mbunifu huyu kwa karibu wakati wote kutayarisha mavazi ambayo bosi wake atavaa. Nicola amesema pia kuwa ratiba ya kufanya kazi kama mbunifu mavazi wake imekuwa ikimweka mbali na dili nyingine, hivyo ameamua kujiweka pembeni kwa sasa, ingawa amesema kuwa Gaga ataendelea kuwa ni rafiki yake mkubwa siku zote. Mbunifu mitindo huyu ameacha rekodi mbalimbali katika historia ya kufanya kazi na Gaga, kumbukumbu kubwa katika ubunifu wake ikibaki kuwa ni vazi la nyama ambalo Gaga ilitokeleza nalo mwaka 2010 katika sherehe za tuzo za video za muziki za kituo maarufu cha televisheni cha kimataifa. Gaga.
Ba, naitwa Tycoon ale hapa aka Juma Lijali aka Mfalme King, au kama utaki niite Mchizi Moxi, au sio bwana? Mfalme wa makingi nimekuelekeza hapo, au sio? Na kama unavyojua burudani ni sehemu ya maisha yetu, usikose kuangalia E-Newz Hala 5. Salute.
Yeah, unaangalia East Africa TV. It's me Dominic Nyalifa back again, eh? Mimi miss wewe inakuaje? Okay, kama kawaida katika Hala 5 yetu. Yeah, kuna madogo hapa anasema shikamoo kaka Nyalifa, mimi nasema marahaba. Ni mtoto Eric Robert tulikuwa na dada yetu Maeda maeneo ya Moshi pembezoni mwa ufukwe wa mto Rau. Kwa pamoja tunatuma salamu kwa mama yetu Lina Ngalisoni, mama mdogo Fatuma Ngalisoni akiwa Dakar yako, babu yetu Ismail Ngalisoni akiwa Kigamboni, bila kumsahau kaka Joramu wa Moshi. Na mwisho, elimu ni ufunguo wa maisha. Chezea Nyalifa wewe utapotea, eh? Na mimi nitakurudisha au sio? Brother mwingine anasema aje brother Nyali, unajua nini bro, hakuna E-Newz bila Nyalifa. It's me your homeboy Willy Bini kwa pande za Arusha A Town ukausio. Hala 5 kwa mwanangu Frank Mgaya akiwa pande za Ifakara Morogoro, Chiwaso Kuramka mpo, na kuna Nuni Victoria akiwa pande za Holilies, na dada yangu mpendwa Dhabibu Mponda akiwa Tabata Kimanga. Na asante sana brother. Kuna washikaji wametokelezea hapo wamependeza, wanasema Hala 5, naitwa Timotheo na wasalimu wanafunzi wote wa Mugabe, pia Dennis Ibra Badru Sultan, wakumbusha Mugabe ndio habari ya mjini. Kama ATV chezea Nyalifa utashinda njaa, utashibisha pilau au sio? Si ndio idi yenyewe ndio imeshaitia nanga. Basi natakia shamra shamra ya siku ya wakulima pamoja na maandalizi mema ya sikukuu ya Eid el Fitri. Pilau hilo mnikaribishe, mtashiba, utavimbiwa hadi utazima zi. Hala 5 yetu.
Hello, hello East Africa.
I'm the Invomush, called the nickname King Peace from Machame Keri. I'm at the Mandaka Kewa University. I'm with rapper BND. You can let me flow at the moment. Let's go.
Ya, maisha ni kutafuta na sio kutafutana. Nime move from BK mpaka Mandaka na sijaja kumbana, nimekuja kujisaka. Sivuti shuka huso muda wa kulala na muka na chakalika, huu ndo muda wa biashara. Navuja natia madoa mpaka chata. Inatosha.